Mtazamaji, baada ya gazeti la Daily Nation kuangazia masaibu ya msichana aliyepewa barua ya mwaliko kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Lenana, sasa kuna matumaini baada ya mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Siaya kuingilia kati. Mwanafunzi huyo kwa jina Gloria Adhiambo amepelekwa katika shule ya upili ya wasichana ya Ng'iya ambayo pia ni ya kitaifa huko Siaya. Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa ukina wake.
Huyu ni Gloria Adhiambo na wazazi wake katika shule ya wasichana ya Ng'iya huko Siaya. Adhiambo ambaye ni msichana alifika hapo baada ya kuhangaika kwa siku kadhaa kutokana na kuwekwa kimakosa katika orodha ya wanafunzi wanaojiunga na shule ya upili ya Lenana, shule ya wavulana. Adhiambo amepata usaidizi baada ya mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Siaya Maurice Saka na naibu kamishna wa kaunti hiyo Robert Ngetich kuingilia kati. Shauku ya kuwa bora maishani na hamu ya kuinusuru familia yake kutoka kwa umaskini ilimsukuma Adhiambo kuvuka mipaka yake na kupata alama 389 katika mtihani wa KCPE. Adhiambo aliamini kuwa elimu ndiyo njia pekee ambayo ingebadilisha maisha yake. Hata hivyo, hayo yote yalionekana kuwa ndoto tu baada ya kupata barua ya kujiunga na shule ya wavulana.
Kwenda kudownload calling letter, ni hii ndio calling letter nilipata, na sikuwa najua ni shule ya boys. Juu hapo walikuwa wameandika Lenana School. Sasa kudownload, venye nilikuja kuangalia uniform, nikaona kama requirements ni za boys, walikuwa wanataka trouser.
Msichana huyu wa miaka 14 anasema kuwa alichagua shule kadhaa za kitaifa zikiwemo Alliance, Kisumu na Rangala miongoni mwa zingine.
Watu walikuwa wamefurahia, mara oh, nimeitwa a good school and national school na iko kaunti nzuri, ilikuwa Nairobi. Sa sadness ili approach family, watu wote wakakasirika, na hata kuomba usaidizi imenishinda juu siwezi ambia mtu naenda hii shule.
Gloria amekuwa akiongoza tangu alipojiunga na darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Nyalgunga. Ingawa alitarajia kupata alama 400 katika KCPE, anasema aliridhika na 389 alizopata.
I would like to improve my parents' living standard, niwatoe hapa center, nione venye tunaweza jenga in future, tukuwe na place to call home.
Kizingiti kikubwa ambacho familia ya Adhiambo inakumbana nacho sasa ni jinsi ya kupata karo ya shule inayohitajika katika shule ya kitaifa. Margaret Kimathi, NTV.